Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa bwana ambayo bwana imeweza kupostiwa ya Diamond Platnumz akiwa huko Marekani, Amerika, USA. Akiwa akifanya projekti zake, lakini pia inavyoonekana bwana na nyakati za usiku waga anatembelea maclubs na kuvaibika huko na watoto wazuri. Na hapa bwana kuna video ambayo Diamond Platnumz bwana alikuwa na watoto wazuri akimwaga pesa, akiwamwagia dola, akiwamwagia mahela. Unaona bwana, na watoto akijaribu kukata mauno yao, alafu Diamond Platnumz yeye anamwaga pesa, watoto wanatikisa makalio. Diamond Platnumz anawamwagia pesa. Ni mwendo wa bata batani, mwendo wa kula starehe mambele huko unyamwezini watu wanasema. So hapa bwana, baada ya hii video kuwa imepostiwa, kiukweli watu wengi sana wameweza kufunguka vitu mbalimbali. Wengine wanazungumzia kwa Diamond Platnumz bwana asiwe na mikwara sana, kwa sababu hizo pesa ni dola moja moja. Unaona bwana, na niliwahi kusikia sehemu, sasa sijui ni kweli sijui sio kweli, kwamba Marekani bwana hawaruhusiwi kumwaga hizi dola mia mia. Wanaruhusiwa kumwaga dola moja moja. Sasa sijui ni kweli sijui sio kweli, dola moja moja na dola kumi kumi. Sijui mwisho ni dola 10, I don't know. Lakini niliwahi kusikia kitu kama hicho kwamba kuna sheria bwana za kumwaga pesa, sio tu hata dola 100 ni kumwaga mwaga, no, na mwaga dola 1 mpaka dola 10, nadhani kitu kama hicho. Unaona bwana. So Diamond Platnumz yuko zake hapo na dola moja moja. Watu wanasema kwamba hapo ni dola 100 tu. Amezishikilia mabunda kama hayo, anamwaga pesa. Yakaja akasema kwani dunia ni yetu basi, kwa sababu kwamba hata ukiwa masikini au utakufa tena, kwamba hata ukiwa maskini utakufa tena, mbaya zaidi wanakufa kwa kukosa pesa ya dawa. Bora uwe nazo, kula raha, ukifa basi ndo siku yako imefika. Yakaja akasema kwamba hiyo chupa Onesimo inabidi ailinde kama roho yake. Yakaja akasema inauzwa 500 pale City Mall. Yakaja akasema jichanganye, ni hatari hiyo, ogopa. Kwa sababu kwamba inauzwa milioni 5 kwa Neng Electronics, zipo za kutosha, ni ya umeme hiyo. Yakaja akasema nimependa dola moja moja safi. Yakaja akasema nilijua nimeona vibaya. Yakaja akasema itabidi niangalie vizuri, ni moja moja. Yakaja akasema kwamba kumbuka, hata ikiwa moja ina thamani kubwa kwetu. Dola moja moja manake ni 2500, 2600, 2300, inabadilika kutokana na kiwango dola imepanda kiasi gani kwa siku husika, au sio? Ya, kwa hiyo dola 1000, 2300, 2400, 2500, 2600 hivyo. Yakaja akasema kwamba jamani, naombeni msaada, mimi ni yatima. Yakaja akasema kwevo kama kwevo, kwa sababu kwamba nilijua ni dola mia mia, kumbe dola moja moja ambayo ni 2600. Yakaja akasema wewe, watu wana change buku mbili mbili aisee. Kwa sababu kwamba yani jamani wa hovyo sana huyo. Jamani mchumi hawezi kumwaga hela kijinga. Sema kwamba yeye mwenyewe huwa anasema katoka kwenye familia ya chini sana, so hawezi kumwaga hela pesa. Hawezi kumwaga pesa hovyo. Yakaja akasema swali linakuja, hata kama ni jerojero wewe unaweza kuzimwaga like hivyo? Yakaja akasema siwezi, nipe sababu ya kuzimwaga. Yakaja akasema kwamba kuzimwaga tu kuonesha umwamba like hivyo. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz Mswahili sana. Wajuzi alilia kofia yake, leo anagawa dola moja moja. Yakaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna ndugu yetu hapo kwenye maafa, kuna ndugu zetu jamani wapo kwenye maafa makubwa na ya mafuriko, wanahitaji msaada. Yakaja akasema we zombi we haujui. Yakaja akasema kwa hiyo watu wasile bata jamani. Yakaja akasema kwamba zina maendeleo maalum hizo. Akizipeleka kwenye msaada tu anavunja masharti. Yakaja akasema pia kwa okay, huyu hapa kwamba zina maelekezo maalum hizo pesa, akizipeleka kwenye msaada tu basi anavuruga mambo. Yakaja akasema pesa fake hizo. Yakaja akasema ni dola moja moja please. Yakaja akasema hiyo sehemu muhimu kwao. Anasema kwamba hawezi kutoa pesa fake.
Huyu akaja akasema pia kwamba yani anatunza dola moja moja kweli, ashumu akichenji dola 100 kwa dola moja moja anapata noti 100. Kwa hiyo hapo amechenji kama dola 500 hivi. Means atakuwa na noti za dola manake atakuwa na noti za dola moja 500. Anasema kwamba wewe unazo ngapi mwenzetu? Huyu akaja akasema pia kwamba wewe unazo hata T shilling ya kuzimwaga hivyo. Akasema kwamba keep viewing that kaka, yani kula kwa macho tu. Yakaja akasema pia kwamba hata kama zipo utakuwa nazo kwa kawaida sana, ndio maana hujulikani mjini wewe. Okay, kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bro, mbona unatengeneza downfall yako? Sasa kwamba endelea kufanya haya mambo privately. Yakaja akasema huwe makini na mademu wa Marekani, wana magono hao. Yakaja akasema bro, mwambie apeleke Manyara hizo pesa kuliko mwagi hapo, kwa sababu kwamba serikali ina hela nyingi sana kuliko hizo. Haya bwana. Huyu akaja akasema bwana harusi mtarajiwa. Yakaja akasema dola moja moja hata stoi. Yakaja akasema sasa hizo si 2000 mbili jamani tu, maana dola moja moja, maana ni dola moja moja, hamna kitu hapo. Kwa sababu kwamba shida sio zake. Wengine huku jamani tunanunua vocha za jelo, basi atuhurumie, atugeie hizo pesa. Huyu akaja akasema anasemaje huyo, mkumbushe kuwa Simba wa Morogoro yupo Hanang, katikati ya matope. Yakaja akasema kwamba mkumbuke na Chidi Benz ambaye alifanya naye kolabo na akatoa na akatoboa, sio kutunza wadangaji wa Marekani, akumbuke fadhila. Yakaja akasema pia kwamba dola 10 10 kumbe. Yakaja akasema hapana, ni dola moja moja. Kwa sababu kwamba natamani hizo hela wangepewa watu wa Hanang, wahanga wa mafuriko na tetemeko, au kuna wagonjwa wengi tu hospitalini wanaoshindwa kulipia bili zao, ama kuna wanaolilia misaada yetu kila iitwapo leo, ama wazee wa barabarani wale. Yakaja akasema ndugu yangu, utajiri wa watu na kuwaga na siri nyingi sana, usikute hapa anarudisha sadaka, hiyo ni hatari mno.